Mambo vipi ndugu mpendwa mtazamaji wa EMTV Online, naitwa Grace. Leo nimekuja na kipindi kizuri. Leo nipo mtaani kwetu na kwenda kupiga mastori na wadogo zangu. Mtoto, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Sera.
Unaishi wapi?
Mbedisi.
Unaishi Mbedisi. Babako anaitwa nani?
Litu.
Mamako?
Anaitwa Diane.
Sema nguvu basi watu wakusikie.
Anaitwa Diane.
Ya, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Unasoma darasa la kwanza. Unaweza ukatuambia ulisoma nini shuleni? Umeshindwa? Acha tuende kwa mwingine. Wewe dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Eugenie Wasa.
Mamako anaitwa nani?
Nyota Ziza.
Ya, unaishi wapi?
Muadisi.
Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Unaweza kaniambia ushawahi kusoma nini?
Usomi.
Ya, unaweza kutusomea usomi kidogo?
Sitaweza
Hautaweza? Sasa shuleni unaenda kufanya nini?
kusoma.
Sasa mbona unashindwa kutusomea usomi kidogo tu tuburudike?
Sitaweza.
Utaweza? Aya. Ya, mtoto mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Anyesi.
Ya, unaishi wapi?
Hadisi.
Adisi. Ya, unasoma
Ndio.
darasa la ngapi?
La tatu.
Unaweza ukaniambia ushawahi kusoma nini?
Usomi.
Usomi. Ya, unaweza ukatusomea usomi kidogo? Ya, tusome.
Usomi. Mtoto msikivu. Unasikia sauti juu ya mtoto msikivu kabisa.
Imekwisha hivyo. Ya, hongera sana mdogo wangu. Tumpige makofi basi. Ya, mtoto mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Prince.
Unaitwa Prince. Na unasoma? Unasomea wapi?
Kuseve.
Unasomea Kuseve. Ya, Kuseve wanawafunza nini?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya, mpigie mwenzenu makofi jamani. Ya, mdogo wangu unaitwa nani?
Amani Ndume.
Amani Ndume. Ya, mama yako anaitwa nani?
Georgette.
Anaitwa Georgeta. Kwa nini hujavaa cha juu?
Mdogo wangu alikibeba.
Mdogo wako alikibeba, mlikuwa mnakimbizana au?
Tulikuwa kimbizana.
Ya, nataka nikuulizie kidogo. Hivi unasoma? Unasomea shule gani?
Ipe sifa.
Epe Sifa. Unaweza ukatuambia unasoma darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Mwalimu wenu anaitwa nani?
Mesekape.
Mesekape. Ya, Mesekape ashawahi kuwafundisha nini?
Français retire.
Français lecture. Unaweza ukatusomea kidogo?
Sikumbuki tena.
Au kumbuki? Acha tumuulizie mwingine. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Na kila li.
Mamako anaitwa nani?
Bidoto Shauri.
Ha, unaishi wapi mdogo wangu?
Adis.
Adisi. Ngapi kwa ngapi?
Sada.
Ya, tuachane na hilo swali. Hivi unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Darasa la pili. Umeshawahi kujifunza nini? Au kusoma nini? Ukumbuki? Niambie basi mdogo wangu, mbona kama unaboa eh? Niambie. Mbona unakaa kimya? Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Ngelelo.
Unasoma?
Darasa la ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu. Unasomea wapi?
Kuseve.
Kuseve. Hivi Seve waga mnajifunza nini? Unaweza katuimbia kawimbo kidogo kakuchangamsha, eh? Unaweza? Au huwezi? Kwa nini?
Sijui.
Kwa sababu haujui. Ah, unaniboa kwa kweli, unaniangusha. Bana, njoo mdogo wangu nikuulizie, labda unaweza ukafahamu. Unaitwa nani?
Solange.
Mzima kabisa wa afya. Yeah. Unasoma? Unasomea wapi?
Kodari.
Hodari. Darasa la ngapi?
La kwanza.
Darasa la kwanza. Hivi unaweza ukatuimbia wimbo kidogo tu wa kuchangamsha, eh? Ya, tuimbie kidogo.
Mtoto mjinga
Imba kwa nguvu basi.
Mtoto mjinga
Ah, unaboa, acha aibu ndugu yangu, eh? Acha aibu ndugu yangu. Imba wimbo. Tusikie.
Mtoto mjinga apendi masomo.
Nakusikia unatuimbia imbia hapo mdogo wangu. Unaweza ukaimba? Haya, tuimbie tusikie. Hebu geuka kwanza vizuri. Nitizame. Yeah, tuimbie tusikie.
Mtoto mjinga apendi masomo. Mtoto mjinga apendi masomo. Asubuhi ni mgonjwa, dua ya kati ni mzima. Kila siku sawa sawa, kila siku sawa sawa na maele yake mtoto mjinga.
Hebu tumpigie makofi kidogo. Nani mwingine ambaye anaweza akaimba wimbo kidogo? Ya, unaweza ukaimba? Ya, unaitwa nani kwanza?
Milani.
Melanie. Hebu tumwachie kwanza sehemu, tumwachie sehemu. Unaitwa Melanie. Unaishi wapi?
Wedis.
Kwedisi. Ya, unasomea wapi?
Kuseve.
Tuimbie wimbo kidogo tu.
Maembe, maembe ni matunda mazuri, unanipendeza sana. Oh, pendeza mwalimu ni kama nataka kuanguka sababu ya maembe.
Hongera sana mdogo wangu. Hebu tumpige makofi kidogo. Ya. Nani mwingine? Unaweza ukaimba kweli? Tuimbie kidogo, hebu tusikie kwanza. Tuburudishe. Mbona sio unaganda? Hebu geuka kwanza. Geuka hivi. Geuka hivi. Ugeuke hivi uangalie kwamba kuna tizama. Ya, tuimbie sasa kawimbo kidogo tu ili tuende kuburudika. Imba kidogo. Ah, unaniboa. Nani ambaye ataimba pa nafasi yake? Wewe, hebu geuka sasa, njoo hapa kwanza. Njoo hapa. Utuimbie wimbo kidogo tu ambao utakwenda kutuburudisha.
Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa 6, sasa ni saa 6. Kwa heri mwalimu, tuonane kesho, Mungu akipenda.
Bane, pigeni makofi kidogo. Ya, acha tuende kuwaulizia watoto wetu, tunaona wanachukua viti. E bane, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Sabina.
Unaitwa Sabina. Ya, nakuona na kiti mkononi, unaelekea wapi?
Shuleni.
Unaelekea shuleni. Ya, unasomea wapi?
Kodari.
Unasomea Hodari. Darasa la ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu. Ya, mdogo wangu mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Jidite rafiki.
Unaitwa nani?
Jidite.
Jidite. Ya, unaelekea wapi?
Shuleni.
Unaelekea shuleni. Unasomea wapi?
Hodari.
Hodari. Ya. Bane, mambo vipi?
Niko sawa, mambo sawa.
Unaitwa nani?
Chantal.
Unaitwa Shantale. Ya, na unaelekea wapi ndugu yangu?
Shuleni.
Unasomea wapi?
Epe Hodari.
Epe Hodari. Darasa la ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu.
Hivi unaweza ukaniambia kidogo tu eh? Hivi kwenye darasa la tatu ushawahi kusoma nini ambacho uliweza kuelewa kabisa, wakikuuliza swali hapa kabisa unajibu kwa haraka eh? Ni nini? Unaniboa eh? Acha tuende kwa dada yetu hapa. Unasoma darasa la ngapi ndugu yangu?
La tatu.
Darasa la tatu. Ya, kwenye darasa la tatu ushawahi kusoma nini?
Nishakasoma prix d'achat
Na nini?
moins bénéfice.
Yaani hapo tu hujua kusoma kingine?
Nishasaulika.
Ushasaulika vipi? Na unaenda shuleni eti umeshasaulika, sa mwalimu akienda kuuliza maswali utamjibuje?
Nitamjibu ile nakumbuka.
Utamjibu kile ambacho unakumbuka. Na mimi nijibu. Haya, asante sana. Asante sana ndugu zangu. Nashukuru. Haya. Bane, tulikuwa na kipindi cha mtaani na kipindi chetu kimekwenda kuishia hapa. Ninachokuomba ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu. Bye.